Yes, ni aje, karibu kwenye exclusive interview kupitia Carrymastory TV. Na leo bwana nimekutana na mshikaji wangu kutoka Mtwara, anaitwa Sizo, sio?
Naam, naam.
Yes, kutoka Mtwara Sizo ni mmoja kati ya wasanii ambao pia wanafanya vizuri sana kwenye mziki wa Singeli. Nimeona leo nimtafute tupige naye story. Mziki wa Singeli sasa hivi bana umekuwa unafanya vizuri sana mtaani, na kama unavyojua bana vijana ni wengi wameamua wajiwekeze zaidi kwenye ajira na vitu kama hivyo. Sizo, unakuwaje?
Da, kama kawa fresh kabisa.
Fresh kabisa. Nimefurahi. Unajua mimi napandaga sana bodaboda sometimes.
Yeah.
Na nikipanda bodaboda lazima nikutane na magoma yako.
Da, asante sana. Iko ni kitu kikubwa kwa sababu mimi ni msanii wa mkoani, kwa hiyo kama huku mjini na kama bro ukipita mtaani unasikia ngoma zangu, iko ni pia ni kitu kikubwa. Hata mimi nashukuru pia hata wewe kufika hapo ujio wako nafurahi sana kwa sababu ni kitu kikubwa. Yeah.
Sizo, kwa nini tusingebaki tu Mtwara tuendelee na muziki kule kule? Maana kuna washikaji wanakimbia sana da, au ndo mpaka da tu ndo bitu ndo.
Ujue kwa Mtwara, mimi kwa Mtwara naona nimeshamaliza. Nimeshaimba sana, hakuna sehemu wasikonijua. Ngoma zangu zinaiti. Kwa hiyo nikija huku nikifanya kitu kikubwa zaidi hata Mtwara wanajua kwa mdogo wetu amevuka hatua fulani kwenda hatua fulani. Kwa hiyo nikifanya kitu huku kikifika kule wanakipokea kikubwa zaidi. Kwa hiyo nimeamua sister yangu kunipigia simu mpaka kufika leo hapa. Maana leo kama siku ya tatu hivi nilikuwa na show pale Maokoto, nikapiga show na mwanangu Chuse alinipokea pale stendi. Kuna mwanangu fulani hivi, au sio? Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa kupiga show mjini, na pia ngoma yangu nilivyoimba watu walivyoipokea ilinipa faraja, na pia natamani niwe msanii mkubwa.
Yaani dada Tabu ndo alikupigia simu akwambia bana Maokoto anakuhitaji, ndo ngoma zako zimeenda sana huko, njoo upige show, ama watu wa Maokoto ndo walikupigia simu akwambia bana njoo upige show hapa?
Maokoto ngoma ilikuwa inaiti, ila Maokoto alikuwa hawana uwezo kunileta mimi. Ila sister ana uwezo wa kunipigia simu moja tu. Kwa hiyo sister mimi ndo alinileta pale.
Ah, subutu.
Akanipigia simu nikafika pale.
Naona mambo yametaradadi. Ah, hatari kijana, kijana.
Alikuwa ananipa stori zako hapa.
Ah, kwanza nimefurahi kwa kumpa support. Nyie watu nyinyi kwanza mna kitu. Mtafika mbali. Carrymastory mimi nasema sema na miguu yake leka kwanza nyongeza.
Nilikuwa namwambia Sizo bana, wewe bana, yani tu kama Mtwara palikuwa namchelewesha.
Sana sana.
Huyu ni bonge la msanii kwa sababu napanda sana bodaboda mimi, sometimes nasikia ngoma zake zinalia na nini.
Kwenye bodaboda zinakupigia kelele. Na hata hapa tumekaa zimepita nyingi sana.
Nimefika hapa mimi kuna bodaboda kanileta hapa kaniambia bana, mwanangu huyo bana, mshikaji wangu wa Mtwara.
Hii kitu.
Wakati mshikaji ananileta hapa bodaboda ananiambia bana mshikaji wangu huyo. Kumbe naingia ndani nakutana naye.
Hatari, hii ni hazina. Mimi niseme, mimi sio meneja yake, mimi ni dada yake. Kama kuna meneja, yani kama kuna meneja ambaye anaweza kufanya, kwa sababu mimi mwenyewe naimba. Umeona? Sasa niwe meneja niimbe, mambo yatatinginganya sana.
Ulikutana naye kule kule Mtwara Sizo.
Ya, nilimuita mimi nadhani. Nilisikia ngoma zake nilivyoenda kupumzika kwenda kusupport mambo ya kipindi kile mama amefanya vizuri mambo ya korosho nini nini. Kwa nilivyotulia pale, nikasikia ngoma ya nani? Kumuona udogo. Nikamwambia mimi nataka tuimbe. Kweli akanitungia ngoma ile Ngavanga ex arudiwi. Nikapiga naye. Liwalo na liwe nishakusahau. Mapenzi yanaumiza nyaya. Wanasemaga tu mnajitungiaga nyimbo. Hata wanasema Zuchu anajitungia nyimbo, mwache ajitungie, kuna vitu vinauma.
Sizo, madam dada yetu hapa Tabu anafungua safari yako ya maisha yako ya muziki wa Singeli kwa upande wa Dar es Salaam. Najua Mtwara kule umeshaimba sana, yani wabongo kule Mtwara wanakujua sana.
Ah, sana.
Unamwahidi nini leo dada yetu kwa mara ya kwanza? Unajua bana kwamba mimi dada umenitoa Mtwara bana, wanakuja kufanya maajabu Dar es Salaam.
Ya cha kwanza yani kunitoa kule mpaka kunileta huku, namshukuru. Afu pia mimi ni msanii pia, najua uwezo wangu, najua naimba vipi, najua napita vipi, na uwezo wangu naujua, na pia wasanii baadhi wananijua pia, wanajua uwezo wangu uko vipi. Ila ndo sijapata nafasi kubwa ya kuonekana, lakini naamini kupitia dada yangu na pia kupitia hata kama anatokea mtu labda mwenye support pia kunisupport, na amani nitafika mbali.
I support.
Nikishafanikiwa au nikishapata kitu chochote mimi lazima tu nitampa dadangu kwamba leo nimekipata 300,000, namnunulia gari sister hapa, au sio?
Wewe ukipata hela ninunulie gari. Niko mbali sana Kisewe mbali.
Akaenda huko huko ili awe anatembelea hata.
Unajua kwa sababu gani nimemuuliza hilo swali?
Yeah.
Sasa hivi kuna competition kubwa sana kwenye muziki wa Singeli.
Sana sana.
Yaani vijana wana
Akilala mtu asubuhi ameamka, kuna msanii Doto Bagari tuelewa anachoimba. Analuka luka tu ana dance. Kwa nini asimtafutie Matadi Show? Doto ananitibua. Angemtafutia Matadi Show kwa sababu anavyo dance. Hakuna Michael Jackson alicheza vile. Japo pamba anapiga nzuri, dogo namkubali, lakini hakuna zero brain. Jamani, hakuna kuimba jamani. Lakini huyu nimemtoa Mtwara, wanamloga sana. Kwanza anarogwa, anashushwa nyota, kitu anajua. Unajua kuna mtu mdogo lakini anavyomwona huyu na sifu. Yaani kuna kitu leo nataka nikiongee. Msanii akiwa na kitu tu kikubwa, mtu anaweka chuki. Kipaji akilogwi. Mimi leo naongea kipaji akilogwi. Riziki tu ndio inafungwa. Lakini riziki hiyo ukiifunga, baada ya muda inakuja tena inafanyaje? Inafunguka. Kwa hiyo mtu anajisumbua tu. Kwa hiyo nimemleta hapa na nitamuogesha dawa. Kuloga lazima. Kwani wewe hujaloga? Wewe Keri hujaloga hata siku moja hata nitakupeleka.
Hapana, mimi sio vitu vyangu.
Mimi na waganga hivi wengi.
Wacha. Kuliko Dulla Makabila.
Dula na waganga. Waganga wake wanamwambia tumie krimu tu. Unaona? Kwa hiyo huyu lazima. Kwanza afu usikiliza kuimba sio kuvaa vitu vingi, vitu vingi. Unaweza kuanguka kusema ana njaa kumbe vitu vimemwelemea. Dulla Makabila yule avai vitu vingi, yeye anatumia krimu tu ndio inembeba. Ana cheni sikioni ana eleni. Dula alivyo kwa mwanga. Sasa sikiliza hii hazina. Hii kitu kama kuna mtu anaweza aje kukutana na mimi, hii kitu pesa, hii kitu pesa. Mimi mwenyewe pesa, ila kwa sababu mimi najua kujipambania na najua kujitafutia anyway, lakini nahitaji support, mtu atokee kama anaweza music nini, amchukue na huyu na mimi tukisaidiana tujue tuna nini. Na naomba media zote kama inawezekana, na nataka nipitishe kwenye interview ili waone jini Kisilani ni hatari sana. Ni hatari.
Tabu, kabla hujaendelea zaidi. Umemsifia, umempa maua yake sana. Wabongo sasa wanataka kuamini kwamba bana mshikaji anaweza. Kitu gani cha special ambacho pia anacho tofauti na wasanii wa Singeli ambao pia mara nyingi tumesikia nyimbo zao, ambacho pia unaweza kusema Tabu anachongea hapa, nikiwekeza hapa hela yangu hapa.
Msanii kwanza anaperform nini wanaita?
Performance.
Doto Magari ndo alisema form 4 ndo form 6 ndo hii hapa. Anaperform.
Ana performance.
Tukiambia mimi babangu alikuwa na hela, akiniambia nenda shule asubuhi nyangu nyangu na kushosha miguu ndo haya shida.
Anajua kuperform.
Haya mmeshaelewa. Hiyo malizia. Alafu anatunga mwenyewe, atungiwi. Hazina ya msanii ni kujibeba mwenyewe, sio ubebwe. Kila wakati umetungiwa, kila wakati umetungiwa. Ndio yale tumeona juzi ngoma Mbosso sio na Diamond, oh ametungia na nyimbo nini nini, nyimbo imekuwa kubwa, mwingine akaanguka msanii mkubwa, family bila tofiki. Ndio haya. Msanii ajibebe. Awe na performance nzuri, awe anajua kutunga, akipanda stage ana play mpaka mashabiki wanajua huyu vitu vyote anavyo. Si umeelewa? Vitu vyote mimi shahidi. Na sio mimi shahidi, kuna Watanzania wanajua kwamba wanajua. Huyu alipita kwenye tour ya mama. Alienda mpaka wapi kumsupport mama?
Moshi.
Unaona kote huko. Alimuona na alimuimbia mama na anamjua. Na mama alicheza, alipiga makofi na jicho lake akalembua. Mama Samia sasa hivi anacheza tu muziki wote. Anacheza tu singeli, bongo. Yaani anacheza tu sasa hivi. Mama si anapenda sanaa. Mama anapenda michezo. Niliona kuna nyimbo aliimba, Kazi ya mama, mama alicheza. Mama Samia alicheza, ana kitu.
Kwa maana hiyo unaweza kuniambia kwamba huyu inabidi juhudi zake binafsi ndio zitampeleka mjini, kwa sababu unajua wengi wanasemaga bana, ili atoboe mtu lazima amshirikishe mtu kama Dulla Makabila au Dogo Paten.
We. Mimi ni mpaka nimekuja kutoka kwa star. Sijawahi kushirikishwa na mtu. Japo nilidanganywa na wasanii wakubwa wote. Mtwara pale mimi nilikuwa na baa, walikuwa wakija pale kutoka Dar, mimi ndo natafuta sanaa. Wanamaliza mama pia. Bia zote mpaka chakula, afu asubuhi nikiamka sina cha kununua. Inabidi sasa nipige pige UMC na mimi si mjanja mjanja wa sanaa, ndo naika kreti mbili kreti tatu watu naomba safari hakuna, naomba nini hakuna. Hakuna support ya msanii. Mimi ndio maana nimemwambia pambana. Kama mimi nimekuwa na moyo wa kumchukua na kumpambania, kwa naye apambane. Atakayetokea family life, asipotokea lakini apambane afike anapopataka. Ndio maana nataka nimhamishe Mtwara, nimlete Bongo Dar es Salaam, kwa sababu kuna uandishi wazuri wa habari kama nyinyi mmempa support. Leo hajawahi kufika Carrymastory. Anaonekana. Uone kama ni kitu Big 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 issue. Yaani kuna muda natamani kuongea Kiingereza sijui, lakini tutajuana tu. Au nimalize, mtaharibu.
Ila
Mtaharibu. Basi. Basi moji mwenyewe basi, si imetosha. Mimi tayari nimemaliza. Ila
unatamani kuongea Kiingereza ila
Edino kichwani.
ujui, ila watu
Wataelewa.
unamwona dada yako.
Ya, namuona.
Mimi napenda sana, unampenda mimi huyu kwa wewe.
Ya, mimi nampenda, nimeshazoea, mimi napenda nikiwa na fly. Ya, kama hivi na fly mwenyewe.
Okay, amekwambia bana usanii sio vitu vingi sana. Wakina Dulla Makabila tu kuna vitu vya.
Sasa hii nini amevaa ndani joto lote. Sasa hivi da kuna joto. Mimi nimeshangaa.
Ah, baridi, upepo huu nini, kwa hiyo
Sasa nataka kwenda kama Divoice.
Hii kofia yangu ameikuta pale imeitika. Yaani bado anataka vitu vingi vya nini?
Sasa meneja wetu wa mchongo anaenda kama Doto Magari, anamchamba msanii.
Ah, sana lazima tuwachambe vitu vingi. Onyesha kipaji, sio vitu vingi vya nini? Poa msanii, imba, watu waone. Fanye vitu watu waone. Vitu vingi vya nini? Dulla anajichubua tu lakini anaonekana.
Anaenda kama Dogolema, vitu suruali kubwa.
Ah, Dogolema ile tatizo. Problem. Doto inabidi apambane sana.
Okay, sawa. Unapata platform nyingine, unaonekana Carrymastory kupitia dada yako Tabu, na unawaahidi nini mashabiki zako ambao pia wanafuatilia muziki wako sasa hivi na wadau wa muziki ambao wanakutizama sasa hivi, labda pengine mtu anaweza kuona mara ya kwanza kama alivyosema Tabu kwamba wadau wanahitajika kuja kusupport.
Yeah.
Unawaambia nini?
ya kiukweli ni kiukweli wasionijua ndo wananiona kwa mara ya kwanza, ila wananijua wanajua uwezo wangu, na pia wapo wasiojua uwezo wangu, wanatamani kuona nikiimba, wanatamani kuniona kwenye show, wanatamani kuona pia nikifanya hata freestyle hapa ili waamini kuwa huyu dogo ana kitu. Pia mimi nawaahidi mashabiki zangu kuwa mimi na imani, ujue mziki ni wakati wa Mungu ndo sahihi. Mimi na imani sister atanifikisha pale sehemu ambapo mimi napataka mimi.
Tuombe Mungu inshallah.
Mchawi, nidhamu, nidhamu, heshima.
Hapo mwenyewe nina maadui. Mimi mwenyewe nina maadui 6,800 napambana nao.
Mimi naahidi mashabiki zangu wa Dar, wa Mtwara, mikoani kote, mimi na imani Mungu ajalie wasikie burudani mzuri.
Yeah.
Yeah.
Sawa, tuwape kwanza.
Yeah.
Kitu kingine Jini Kisilani, nataka nimpe support, nataka tufanye remix, lakini hatutaotolea audio, inakuja video moja kwa moja ili wajue huyu ana kitu na humo ndani na mimi nitafanya vitu vikubwa sana.
Hatari.
Yaani unajua mimi napenda mtu anafanya kitu kizuri. Mimi Keri nadhani umeanza kunijua. Wewe ni mshikaji wangu. Tumeanza kujuana muda sana. Mimi nimesupport vijana wengi sana. Ila sasa vijana wakija pale wanakuwa na macho matatu, wanasikiza matatu, manne, matano, masita, masaba, manane. Sasa kusikiza vitu hiki huyu huyu huwezi kufika.
Wanasema wacha inaitwa miluzi mingi.
Na ndio maana wasanii wanaona kuna watu tunakuwa nao afu baadaye hatupo nao. Kwa sababu tunaona huyu aeleweki, huyu kumbe anataka hiki, huyu amekuja kwa sababu ya hiki. Lakini mimi namwambia ndugu yangu, kama umekuja kwa kutaka kusema unataka kuonyesha kipaji chako, usaidie familia, uishi ndoto zako, utatoboa. Lakini kama umekuja eti nipo tu na dada Tabu, unataka kuonekana nini nini, utafeli. Yeah.
Umesikia maneno ya dada? Mtu mzima huyo ameongea, amekutangulia.
Yeah, nasikia.
Tena mtu mzima sana
Umesikia?
Yeah, yeah, yeah.
sana.
Sometimes akikushauri kama hivyo inabidi uweke kichwani.
Yes.
Okay.
Yeah.
Na nimemshauri vitu vingi, nimwambia akitia mimba tu amefeli.
Mashabiki za.
Ajipate kwanza. Ajipate, ajitafute, ndio atie mimba. Au basi mimi naomba niondoke.
Umesikia? Nikitia mimba.
Yeah, mimi nimemsikia sister.
Kamera hapo.
Yeah.
Tuondoke.
Shukuru, shukuru Carrymastory nini?
Yeah. Eti nilivyomwona maskani nikajua labda ni mjani, kumbe Laziza mama ndo maana amedata jamani. Kaka naona amekuja omu, kaka jana kachukua maji ya moto kamwagia mama, bila ya kujua Mola si atampalana. Hasa kwa nini kila siku anampiga mama? Oh, amempiga mama, ona amempa mateso, baada kumnyenyekea hajui kuwa ndo njia ya pepo. Basi mwacheni adate huyo Laziza mama. Sikia, mara subiani, mara kapandisha shetani, mara jini Maimuna alikotoka wala kujulikani.
We, mara jini Maimuna alikotoka wala kwa toba we.
Nauli yangu umekula, we unajikuta chula.
Ndio hilo nini?
Nilituma nauli ya kujia sizo nkatuma na nauli ya kutolea. Sasa mbona unaniektia chumbani unanichomokea, mikila nikikushika paja jini shadida kwanza naniambia eti nikisomoka sitaki kunisekesa, nataka maji na bia ya kusemusa.
Mama we, nikisomoka sitaki kunisekesa, utasekeswa tu. Ya kusema
Eti Mimi nilikuwa na wanangu kama sita, kwa Carrymastory si tukafika, kweli waita kreti si yakaleta, kweli wanangu si wakaanza kuvesha, hasa kuna mmoja kaumbuka, smart jini kachanganya na kuka, we muulizeni we kilichomkuta, hajafika kwao mara kaanguka, waichukuchu waichukucha, we akachukua akazidisha, bia mpaka ikamwagika mara kaanguka.
Noma sana. Wanakupataje Instagram?
Yeah, Sizo Official.
Sizo Official kwenye Instagram.
Yeah, TikTok Sizo Official pia, hata dogo Sizo kende katika TikTok unanipata, YouTube pia.
Au sio?
Hivyo.
Salute sana mzee wangu.
Asante sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.